Hata sisi watu wa mlima, hiyo issue ya Gachagua ya jana, hata sisi imetuweka wasiwasi, kwa sababu nasikia watu wote, kila mtu ana point finger Mount Kenya. Nasema ni sisi tuleta William. Kidogo kidogo pia sisi tunaambiwa tunapangwa na Rigathi Gachagua tuuzwe 10 billion 2027. Sijui sasa Gachagua anataka kutupeleka wapi? Alianza anataka kuuza kwa Kalonzo Musyoka. Alianza kusema anataka kutuuza kwa Kalonzo Musyoka. Nikasikia Matiang'i, sasa nasikia Natembeya. Hata sijui ako wapi.
Kwa Maraga.
Tena hao watu nikawa challenge juzi. Nikamwambia sisi watu wa mlima, kama Rigathi ni mwanaume, ile revenge mzuri tunaweza pata kwa William Samoei Ruto kama iko ni kusimamisha mtu wa Mount Kenya asimame na William Ruto washindane na yeye. Sasa nikajua Rigathi Gachagua hatasimama. Sasa mimi nashangaa, hata mimi na ile masomo yangu kidogo nipangwe na 10 billion, mtu wako na interest yake personal anauza watu wa Mount Kenya. Labda tena nataka kuambia watu wanapangwa na Rigathi Gachagua hivi, especially huyu kijana anaitwa Natembeya. Natembeya, utakuja Mount Kenya, utapangwa na Gachagua. Gachagua tu anataka wabunge pale Mount Kenya akuwe kwa opposition. Otherwise pia sisi tuko na msemo kama wa Kikuyu inasemanga hivi. Inasemanga, sitaka kusema kwa Kikuyu, nataka kila mtu aelewe. Ama hata niseme tu venye mnaekanga tu hapa. Ati ndovu hawezi shindana na sungura kufanya nini?
Nyamba.
Sasa Rigathi Gachagua anajua nani anataka kupishana na yeye. Lakini hasira yote hataki kufanya peke yake, anataka wafanye na sisi kama watu wa mlima. Juzi nikamchallenge hapa nikamuuliza, ulikuwa deputy for 2 years. Sisi kama watu wa Mount Kenya tulifaidika na nini? Hata nimesikia jamaa Gachagua amejisahau. Amejisahau yeye anadanganyana. Juzi amesema ati president akikuja Mount Kenya asifungue miradi ambayo ilikuwa ya Uhuru Kenyatta. Kumbuka the same same person alituambia Uhuru Kenyatta hakuna kitu alifanyia watu wa Mount Kenya. Hata kama ni uongo bana. Hii kitu natakanga tu akili kidogo. Na mimi naambia vijana wetu wa Mount Kenya. Sisi ukweli tunapanganga. Hatujai toka katika serikali. Sisi tumekuwa serikali for hizo miaka zote 60.
Waambie kwa pale utatutoa igono.
Kama si president tuko vice president. Tumetoka tu wakati Rigathi Gachagua ameingia.
Pale utatutoa igono.
Na huyu mtu anataka 2027 tupatikane off guard. Sasa tukue katika opposition for good. Juu hii tukiachilia hii ya 2027 itakuwa ngumu hata kujipanga hapo baadaye. Wacha tuongee tu ukweli. Najua wengine hapa mnafurahia mkisikia Mkikuyu atakuwa nje.
Kona Ndindi Nyoro.
Unasikia wengine hata washapiga makofi. Lakini hii chama iko hapa ya kuvuruga watu wa Mount Kenya, nataka kusema hivi hadharani.
Deno alienda.
Pia president kuna mahali anataka kutukosea kidogo.
I think zingine.
President ulitutolea Rigathi Gachagua. Tena unataka kuvunja kijana wetu Ndindi Nyoro miguu. Ndindi Nyoro anafaa kuwa ridho akiwa katika government. Naambia president hivi. Sisi watu wa Mount Kenya, hata umeona reception ya leo haikuwa mbaya. Sisi tunataka tu maendeleo. Hii mambo ya Wamunyoro, hii ni sarakasi ya kujiweka katika opposition. Hii hatuwezi kubali. Tunasema hivi. Najua kwanza nataka kusema pole kwa kusema hii. Watu wa Nyanza tunakuwa na shida na nyinyi. Si ni ukweli? Na watu wote wanajua watu wa Mount Kenya hawawezi shikana na watu wa Nyanza. Sasa tuko karibu na William. Na waomba hivi. Najua kuna watu wengine wataka box pale. Waingie katika hii mlengo ya Wamunyoro. Lakini majority nataka kupromise William Samoei Ruto. Vijana tutasupport William Ruto na watu wa Nyanza this time mkubali tukue pamoja katika serikali ya William Ruto 2027 kwa sababu ya manufaa moja. Nataka kuambia hivi. Watu wa Mount Kenya ni watu wa biashara, watu wa Nyanza ni wasomi. Si ni ukweli? Watu wa Rift Valley ni wanalima, si ni ukweli? Tumebakisha akina nani hao? Hakuna kitu kingine imebakia hapa, si ni kweli? Si Kenya iko complete.
Ikiwa complete, tunasema hivi, Kenya ikiwa complete hatuhitaji watu wengine. Hao watu wengine kidogo na tutahitaji labda wa Somali tufanye challenge na wao. Lakini kimaliza nataka kusema hivi Mr. Speaker, in as much as tuko katika hii nchi, tukubali tusitumike na siasa za uongo. In as much as tunaambiwa William Samoei Ruto ni muongo, mimi nakubaliana na yeye 10%. Rigathi Gachagua ako na interest ambayo anataka kutumia sisi na hatuwezi kubali. So asanteni sana, Mungu awabariki.
Nimeona.